Kwa kila Muislamu mwenye neema, Muislamu, na hakuna Muislamu hakosi neema, ule Uislamu wenyewe ni neema. Tutajilinda vipi sio na maradhi ya hasad? Tutajilinda vipi na shari za hasidi kwanza, alafu baadaye tutazungumzia dawa ya hasad, ili sote ikiwa tunayo hayo maradhi Mwenyezi Mungu atuafu. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili, kuna kujifundisha ni yapi tutakiwa kuyafanya ili kujilinda na shari za hasad na shari za maasidi, na kuna kujua ni yapi yanayotakiwa sisi tuwe nayo ili Mwenyezi Mungu atuepushie na haya maradhi ikiwa tunayo katika nyoyo zetu. Sasa ili tujilinde ndugu zangu na uhasidi na hasad, ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Shikamana na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtegemee Mwenyezi Mungu, anayemtegemea Mwenyezi Mungu yuamtosha. Jilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma adhkaru sabah wal masa, kukiwemo ndani almuawadhatain, qul huwa Allahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shari za hasid. Mfanyie ihsan yule anayekuhusudu, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Arruqya ash-shar'iyya, jisomee, jizungue, jizungue, ujisomee ili Mwenyezi Mungu akulinde. Na mwisho, usipende kumweleza kila mtu neema yako, sababu fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema huhusudiwa. Usipende sana kila mtu ukimuona umwelezea, muangalie nani wa kumweleza habari zako. Watu wote hawako sawa. Wenda kumweleza mtu jambo kwa nia yako nzuri na usafi wa moyo wako, kumbe mwenzako ndani ya moyo wake kuna donge la hasad na chuki. Kuanzia siku hiyo utavunja wema wako na yeye. Kutoka mulikuwa ni marafiki, mulikuwa ni ndugu, mwatembea pamoja, mwala pamoja. Usafi wako ule kumuita, kumwambia mwenzangu, nimeruzikiwa na mimi nyumba, alhamdulillah. Ya akhi, siku hiyo ushauharibu uhusiano wako na wewe, na bila ya kujua. Isiwe basi kila mtu utamweleza neema yako. Utamuona hakusalimii tena, hacheki na wewe, kila ukimwambia njoo ana haraka, amfura, anuna, hujui sababu nini. Kumbe ni hasad zimemjaa baada ya wewe kumweleza ile neema Mwenyezi Mungu aliyokuruzuku. Ndugu zangu Waislamu, dawa ya hasad kwa haraka haraka, ikiwa tunayo haya maradhi, tumche Mwenyezi Mungu na tusubiri. Tumche Mungu, takwa Allah, na tusubiri. Ikiwa unayo, ukimuona mwenzako na neema, kaza roho yako, usbir. Kumbuka hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, usimchukie mtu hata ukimhusudu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadith akhrajahu al-Imam Ibn Abi Dunya min hadith Abi Huraira, asema thalath la yanju minhunna ahad, mambo matatu hakuna atakayeokoka nayo. Kisha akasema nini? Alhasad wadhannu wattaira, uhasidi na dhana, na taira ni kupiga fali fali ile. Akasema wasauhadithukum bima yukhriju min dhalik, nitawapeni habari, nitawaelezeni mambo ambayo yatawatoa kwenye mambo hayo. Akasema Mtume sallam, idha hasad fala tubghid, ukimhusudu mwenzako, yani ukamwona mwenzako una neema ukahisi mbona ameneemeka huyu, fala tabghid, usimchukie, usifanye bughdha. Wa idha dhananta, na ukidhania, iache iwe ni dhanna, la tuhaqiq, usihakikishe, acha iwe ni dhanna. Wa idha tatayart, na ukipiga fali, mathalan mtoka nyumbani usema da, namuona mbwa kisirani leo siku yangu, usirudi, endelea. Haya ni fikra za kishetani na wasiwasi wake. Hii ni hadithi ya Abu Huraira. Jambo la tatu, elewa ndugu yangu mwenye kuhusudu kwamba hasad huwa inamdhuru mwenyewe hasidi, wala haimdhuru chochote. Insha Allah yule unayemhusudu awe ni mtu unayemchukia wewe na achukiwa na walimwengu, uchukivu wako na hasadi yako haiondoshi neema yake, sababu aliyempa neema ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu asema wakakusanyika walimwengu wote kukutaka kuneemesha, kama Mungu hataki huipati hiyo neema.